Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa atatii amri ya kufika kortini wiki ijayo. Kanja alizungumza muda mfupi tu baada ya Jaji Chacha Mwita kumwamuru yeye pamoja na mkuu wa DCI Mohamed Amin kufika mbele yake kuelezea waliko watu watatu waliotoweka huko Mlolongo tarehe 16 Disemba mwaka jana katika kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili humu nchini LSK. Ibrahim Karanja sasa anaarifu.
Ni hakikisho la pili analotoa chini ya saa 48. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja anasema kuwa atafika kortini kama alivyoamrishwa na mahakama.
I want to emphasize my unwavering respect for the rule of law and my consistent willingness to comply with court orders.
Wiki iliyopita Kanja na Amin walikata kupewa taarifa kuhusu kesi hiyo ya kutafuta walipo Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Muema, wakidai kuwa anwani ya barua pepe iliyotumika haikuwa sawa. Hata hivyo, mahakama hii leo imepuuzilia mbali madai hayo.
It is not necessary that there should have been communication between the parties so that there can be a last confirmed and used email address. The publicly available email address can be used as long as it belongs to that office, officer, or the institution being served.
Mahakama vilevile ilikataa kusitisha kwa muda kutekelezwa kwa amri yake kuwa Kanja na Amin wafike binafsi mbele yake. Jaji Chacha Mwita akitoa Alhamisi tarehe 30 Januari kama siku ya wakuu hao wa polisi kufika mbele yake saa 5 asubuhi.
This matter will come up on 30th of this month, when I expect the first and second respondents to be present and confirm compliance with the orders of the court, and if not, why not?
To eliminate any doubt, I want to reaffirm my readiness and willingness to obey orders issued by our courts of law.
Ni jana tu ambapo mahakama tofauti inayosikiliza kesi inayofanana na hii ilimpa inspekta huyo jenerali wa polisi na mwenzake mkuu wa DCI afueni ya muda kwa kusitisha kwa muda amri yake ya kuwataka wafike wenyewe kortini Jumatatu ya tarehe 27 Januari. Leo ni 37 ya kutoweka kwa Mutumwa, Mwau na Muema, na wakati mahakama itapokaa tena wiki ijayo itakuwa ni siku 43. Ibrahim Karanja, NTV.